Kwa hiyo kuelekea uchaguzi wa mwaka huu, Tanzania nzima tunatamani kila Mkatoliki aone fahari ya kuchagua na kuchaguliwa kuwa kiongozi. Waamini wengi wanakimbia siku ya uchaguzi wa viongozi. Jumuiya ina watu 50, 70, 40, 60, lakini wakitangaza Jumamosi uchaguzi wanasali watu 9, wanasali watu 10. Wengine wako wapi? Wamekimbia, hawataki kuchaguliwa kuwa viongozi. Basi kama wewe kuchaguliwa hutaki, njoo uchague viongozi unaowaona wanafaa. Sasa yote hutaki, kuchaguliwa hutaki, kuchagua hutaki. Matokeo yake tunachagua viongozi, mnasema yule mlevi yule. Wewe si mlevi, mbona ulikimbia? Kwa uchaguzi wa mwaka huu Tanzania nzima tunatamani siku ya uchaguzi ikitangazwa, tujae kwenye jumuiya, tuchague viongozi, tusikimbie siku ya uchaguzi. Kwa neema ya Mungu na kukaribisha Haradali Media, imani ndogo inatosha. Karibu ungana nami kipindi hewani, ukweli utakuweka huru. Mada ya leo, changamoto za walei nyakati za uchaguzi. Changamoto za walei nyakati za uchaguzi. Mwenyezi Mungu nakushukuru kwa ajili ya upendo na kuomba unibariki mimi na watazamaji wote, wafanyakazi wote wa Haradali Media, ili elimu hii ikawe sababu ya kuleta ustawi kwa kanisa zima. Kwa njia ya Kristo naomba na kushukuru, amina. Ndugu zangu, kama ilivyo desturi, kila baada ya miaka 3 ndani ya kanisa Katoliki unafanyika uchaguzi wa kuchagua viongozi wa vyama vya kitume na halmashauri ya walei, mashirika mbalimbali kuanzia ngazi ya jumuiya mpaka ngazi ya taifa. Leo tunaanza sehemu ya kwanza ya kujadili changamoto ambazo zinajitokeza nyakati za uchaguzi, ambazo wakati mwingine zisipotibiwa au kutafutiwa ufumbuzi, matokeo yake tunapata viongozi wasiofaa, wasio na sifa kuongoza jumuiya zetu, vigango, kwaya, UWAKA, WAWATA, Legio Maria, Charismatic na kadhalika. Tumeamua kuzitafuta changamoto mbalimbali, tuziweke hadharani, tuzifafanue ili kanisa lipone. Changamoto ya kwanza katika nyingi zilizopo, walei wengi kutotambua umuhimu, thamani, tunu ya kuwa viongozi kwenye halmashauri ya walei, kwenye kwaya, kwenye vyama vya kitume. Wako baadhi yetu nje ya kanisa, yeye ni mwenyekiti wa CCM tawi au katibu wa tawi la Chadema, huyo huyo ni mwenyekiti wa SACCOS, huyo huyo ni katibu wa chama cha kufa na kuzikana, huyo huyo ni mhasibu wa group la watu waliosoma wote sekondari fulani, huyo huyo mhazini wa ukoo. Yaani nje ya kanisa ana vyeo 70,000 na vyote anavitumikia, hana shida, lakini ndani ya kanisa hana cheo chochote. Sio yeye tu, yeye, mke wake, watoto wake, inawezekana hata baba yake na mama yake, yaani familia nzima, hakuna kiongozi hata mmoja wa jumuiya au kwaya, Legio Maria, Mtakatifu wa Yesu, WAWATA au WAKA. Unajiuliza, hivi hii familia ina laana? Ina mkosi? Kumbe Wakati mwingine chanzo ni wao wenyewe. Hawaoni fahari, hawaoni raha, hawaoni kuwa ni tunu kuwa kiongozi wa kanda, kigango, parokia, UWAKA, WAWATA na kadhalika. Kuna baadhi yetu tuna miaka 40 na 50 na 60 na, yaani tangu umezaliwa hujawahi kuwa hata katibu wa utoto mtakatifu, hujawahi kuwa kiongozi wa watumishi ministranti, hujawahi kuwa hata kiongozi wa msafara wa kwaya, hujawahi kuwa hata katibu wa wazee na wastaafu. Umesoma vyuo vikuu kibao, hata tu kuwa katibu wa umoja wa wanafunzi wa vyuo vikuu wa Kristo. Wewe una balaa gani? Yaani katika CV zako zote hujawahi kuwa hata mweka hazina wa Legio Maria, Karismatic, Roho Mtakatifu wa Yesu. Hii ni changamoto. Kwa hiyo kuelekea uchaguzi wa mwaka huu, Tanzania nzima tunatamani kila Mkatoliki aone fahari ya kuchagua na kuchaguliwa kuwa kiongozi. Hakuna sehemu nzuri ya kuacha alama kama ndani ya kanisa. Hiyo ni changamoto ya kwanza kubwa tulionayo. Changamoto ya pili, waamini wengi wanakimbia siku ya uchaguzi wa viongozi. Jumuiya ina watu 50, 70, 40, 60, lakini wakitangaza Jumamosi uchaguzi wanasali watu 9, wanasali watu 10. Wengine wako wapi? Wamekimbia, hawataki kuchaguliwa kuwa viongozi. Basi kama wewe kuchaguliwa hutaki, njoo uchague viongozi unaowaona wanafaa. Sasa yote hutaki, kuchaguliwa hutaki, kuchagua hutaki. Matokeo yake tunachagua viongozi, mnasema yule mlevi yule. Wewe si mlevi, mbona ulikimbia? Ana kizuizi yule, we hauna kizuizi, mbona ulikimbia? Mbaya zaidi, unakimbia kuchaguliwa na unakimbia kuchagua, alafu unakuwa wa kwanza kulalamika jumuiya inapoenda tofauti, parokia ikiyumba, kwaya ikifeli, unalalamika, we ulikimbia. Kwa uchaguzi wa mwaka huu Tanzania nzima tunatamani siku ya uchaguzi ikitangazwa, tujae kwenye jumuiya, tuchague viongozi, tusikimbie siku ya uchaguzi. Changamoto ya tatu, kutoa visingizio. Kuna watu kila mwaka wanachaguliwa, ila ndo mabingwa wa kutoa visingizio. Wengine husingizia afya, mi mgonjwa mgonjwa, mi mdhaifu bwana, siwezi. Wengine uzee, mi ni mstaafu. Wengine mambo yangu mengi, sitaweza. Na safari hii kuna kisingizio kipya cho wamekibuni hicho, pumzika Magufuli, ili balaa hili limeletwa baada ya wewe kusema makao makuu tunapeleka Dodoma kutimiza ndoto za Mwalimu Nyerere. Leo kuna watu wanakataa uongozi wa kanisa kwa kisingizio, muda wote nahamishiwa Dodoma. Dodoma kupeleke nani wewe? Kwa kipi ulichonacho hadi uhamishiwe Dodoma? Yaani unakwepa uongozi kisa eti utahamishiwa Dodoma. Haya, Dodoma kuna parokia kule, ukihamishiwa kule tunaambia paroko wa kule, huyu huko alikuwa na cheo hiki, kahamishiwa huko, tafutie jukumu lolote kanisani. Kwa hiyo watu wanaleta visingizio. Baadhi ya wazee waliostaafu wamestaafu, wana afya na nguvu, miaka 62, 63, bado wana nguvu zao, hawataki uongozi wa kanisa, baadhi yao kwa kisingizio wazee. Ila huyo huyo mzee akipigiwa simu, Umeteuliwa na rais kuwa mwenyekiti wa bodi ya chura, anafurahia, anakuwa kijana, uzee wote unaondoka. Umeteuliwa kuwa balozi Uingereza, fasta anaenda anakuwa kijana, ila mambo ya kanisa tu, mi mzee sasa nipumzike. We mzee kuliko Petro? Petro alikuwa mzee, alipiga kazi ya Mungu katika, kachaguliwa kuwa mtume akiwa mzee, katumika akiwa mzee hadi kafa na uzee wake. Wewe miaka 65 tu unasema mimi mzee. Wazee tunawaombeni, Yesu anawahitaji. Changamoto ya nne, kufanya kampeni. Baadhi ya watu ambao wapo kwenye uongozi wanatamani waendelee kuwepo, alafu wanafanya kampeni kama kwenye siasa. Ni marufuku, ni haramu, hairuhusiwi, ni katazo, ni ole kwa Mkatoliki yoyote kufanya kampeni ili achaguliwe yeye au achaguliwe fulani. Kampeni zote tunamwachia Roho Mtakatifu, ye anatujua wote, huyu anafaa hapa, huyu anafaa pale. Tuache kampeni. Changamoto nyingine tulionayo, kuwa na makundi. Kuna baadhi ya parokia, jumuiya, vigango, watu wana makundi kama wanasiasa, kundi la katibu, kundi la mwenyekiti, kundi hili la muhasibu. Kwani tuwe na makundi wakati tunachagua viongozi wa kanisa? Hii ni kanisa moja takatifu Katoliki la mitume na la kimisionari, mchungaji wetu mmoja, kundi letu moja. Kwa nini tunagawana? Matokeo yake sasa tunapata viongozi wasiofaa. Changamoto nyingine tulionayo, kuchagua viongozi kwa ulengo, mkondo, mlengo wa ukabila, ukanda, urafiki, udugu, yaani mtu hana sifa kabisa. Kwa kuwa mgoni mwenzangu namchagua, kwa kuwa tulisoma wote Tambaza namchagua. Yaani mtu hana sifa ya kuwa kiongozi, lakini kwa kuwa ni shemeji unamchagua, unamwacha mtu mwenye sifa kwa kuwa tu huna undugu naye. Ukabila unapata nini kwenye kanisa? Hii ni kanisa la wote. Tuache makundi, tuchague watu kweli wenye sifa ya kufanya kazi ya Mungu kwenye vyama vya kitume na kwenye halmashauri ya walei. Tuache kuchaguana kisa sisi mashabiki wa Yanga tumetokea wote Rombo. Sauti yangu sio nzuri sana leo, lakini tuendelee, tutaelewana tu. Tuache kuchagua viongozi kutokana na ukabila, urafiki, udugu. Changamoto nyingine tulionayo kuwachagua viongozi kwa kuwakomoa. Yaani unamchagua mtu ili kumkomoe. Yeye analinga sana yule katibu wa jumuiya, alafu hawakupi ushirikiano. Yule anatoa sana yule, kila mchango anatoa, mweka hazina, halafu hawatoi ili utoe wewe na michango yao watolee wewe. Jamani, kanisani hatukomoani, tuache uchaguzi wa kukomoana. Mnamchagua mtu afu hampi ushirikiano, huo ni uhuni, na wahuni wapo hadi makanisani, wapo, tunao, tushughulike nao, waache. Huwezi kumchagua mtu kwa kura kibao, tunampamba. Baada ya kichaguliwa tunamuona kero, akija majumbani tunafunga milango, mwambieni hayupo, mama hayupo, kumbe uko ndani umelala. Mkimwona we kaanza balaa, anakutangaza mavuno, unahamia chumba cha watoto. Yaani tumenichagua wenyewe afu hamnipi ushirikiano. Kwa nini? Kosa langu kukubali kuwa kiongozi? Hizi ni baadhi ya changamoto. Tukutane sehemu ya pili ya mada hii.
Changamoto za walei nyakati za uchaguzi. Tutaendelea kuchambua changamoto zingine. Wapi? Hapa hapa Haradali Media, Haradali TV. Imani ndogo inatosha. Langu jina Damian Moses Ndimbo. Ubarikiwe mpaka ushangae.